Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni unapewa ofisi, unapewa secretary, unapewa mhudumu, unapewa dereva, unapewa officer, senior officer, administrator wa kuhakikisha anafanya management ya ofisi ile, unapewa gari, unapewa nyumba na unapewa marupurupu na posho zinazoendana na kitu kinachoitwa kiongozi wa upinzani bungeni. Yote haya ni kukuwezesha, yanakava simu, nini, kila kitu, na unapata privileges za mle ndani ya bunge, ambapo ukisimama unapewa nafasi ya kusema. Waziri mkuu akiongea, wewe ni wa kwanza. Kama kuna jambo unapewa nafasi. Kama kuna swali limeulizwa na mbunge yeyote, sasa kuna swali la nyongeza, kiongozi wa upinzani akasimama, anapewa nafasi yeye kwanza. Hivi bunge likupe fursa gani zaidi ya hizo kwa anayejitambua kama kiongozi wa upinzani? Atatumia fursa hizo vizuri sana. Fursa hiyo akiwa haipo bungeni, hapewi mbunge mwingine wa upinzani, ndio imepotea hiyo. Ndio taratibu zilivyo. Ndio mnaona hata kule kwenye mabunge hao wenzetu waliotawala hawa, waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa upinzani wakati wote wanakuwa ni kwa sababu ya rules za namna hiyo. Na hata wakati huu wa lockdown hamuoni bunge la Uingereza likifanya kazi? Ninyi waandishi, si mnaona? Hamuoni bunge la Ufaransa likifanya kazi? Hamuoni wa Marekani kwamba wanafanya kazi bungeni? Yeye anataka lockdown ya bunge. Ukifanya lockdown ya bunge, what do you expect? Ni serikali kuwa paralyzed. Serikali ikiparalyze, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Na ndio shida ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Anaogopa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Sasa nimpe tu ushauri kwamba uchaguzi uko pale pale. Labda yatokea Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wanadamu, tena sisi wa chama tawala, uchaguzi uko pale pale. Na kwa mwendo huu wanaoenda nao na tabia ambazo anazo na jinsi ambavyo nimeishi naye na kumuona, sioni ni kwa jinsi gani atarudi bungeni. Sioni atarudi bungeni kupitia dirisha gani. Kwa sababu sioni wananchi kuchagua kiongozi wa namna hii, kusubiri mitandao na kuhutubia kwenye mitandao na kadhalika, wakati watu wamekupa madaraka na nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya Watanzania inayoitwa bunge, kaseme pale. Wewe ufanyi hilo, badala yake una yako mengine tu. Nimalizie kwa kuwashukuruni tena waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana kuwahabarisha wananchi kuhusu shughuli za bunge. Tunakaribia mwisho. Mwisho tutatoa tathmini ya kazi zetu. Tunachapisha vijitabu na majarida ambayo yataonyesha ni shughuli gani ambazo tumezifanya, na tarehe 18 tutawakaribisheni pia. Tutakuwa tuna Mheshimiwa Rais akitukubalia kuwa mgeni rasmi, tutapenda tumkabidhi ile shule ya sekondari ya wasichana ambayo tumeweza kuijenga sisi kwa kuhamasisha michango kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo tunaendelea kuijenga pale Kikombo Dodoma. Tunategemea iwe ni shule ya form 5 na 6, kidato cha 5 na 6. Tunaamini kabisa itasaidia katika kuchagiza kuonyesha kwamba na sisi bunge tunajali kwa kufanya vitu ambavyo vinawagusa wananchi, vinaongeza fursa kwa wananchi. Hakuna bunge limewahi kujenga shule ya sekondari isipokuwa bunge hili la 11. Wanatusema kwa mengi, lakini yako mengi ambayo tumefanya, baadhi hamuyafahamu. Tutafanya analysis pale mwishoni muweze kuyajua. Watuseme sawa, watuite wajinga sawa, lakini tumetimiza wajibu wetu, tumejitahidi sana kwa nia safi, kwa nia njema. Asanteni kunisikiliza.